Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Dini ama lake
Unatokea wapi?
Milade
Hapo umefikaje hapo?
amekuja kuvua samaki.
Umekuja kuvua samaki? Mbona sasa watu wanasema wewe ni mchawi?
Wanasema wanaweza kawa wanasema ni uchawi, sawa. Ndio maana ile na nishazungumzia ile ni sayansi tunatumia.
Eh,
Kwa mfano tunaenda hivi, unaweza kumulika kule kabisa kwenye ule mlima, sawa.
eh.
Maji hapo katikati hapa pote, alafu tumehama kijiji kizima. Hayo huo mlima ambayo upo kule mbele si kijiji si kama meli. Kwa hiyo ule mlima utakuwa upige usambaratike, alafu kijiji kikapitie.
Ngoja. Wewe hapo umefikaje hapa?
Mimi jana nilikuja na kijiji changu kilifika hadi hapa, kijiji cha Milade.
Umekuja na? Umekuja hapa umefikaje?
Hapa leo asubuhi nimefika kwa ajili ya signal hizi hapa na nyoka hizi hapa, kwa ajili ya kuwekea haya iende wapi?
Nini?
Yaende wapi? Baharini. Alafu ofisi hapa ni lifti, unapanda na kushuka. Kwa hiyo ishaulizwa hiyo.
Mbona uko uchi sasa?
Uchi naenda botini, naenda kwenye maji, alafu of course pale inatembea na nyumba. Sawa. Unaweza kawa maporomoko manyumba ya kazidi na manguo mengi nayo hata. Kwa hiyo mixer pale hata ukikaa hata uchi kabisa.
Hapa ulipofika umefikaje?
Hapa nilipofika kuna mtu mwingine huenda amefika kabla yangu. Hapo akanambia nenda pale. Kuna
Umekuja na ungo, umekuja kwa gari, umekuja pikipiki, ukitokea wapi?
kwa miguu nililala hapa tena.
Ulilala wapi?
Hapa si Manyoni,
Manyoni.
anahitaji la ndo hapa hapa.
Kwa hiyo ni mchawi.
So mchawi ni sasa.
Sasa mbona uko uchi?
Sayansi naenda kwenye maji.
Kwenye maji wapi huku ma?
Kazi yangu ni kuvaa madini, ukicheki hivi unaona ni nini hizo kwenye simu yako.
Eh.
Unaona? Kwenye simu yako, sio kwenye vidole vyangu, kwenye simu yako, si unaona?
Eh.
Hivyo ndo inategea sasa madini.
Wewe una mke? Una mke? Na inasemekana mlikuwa wawili hapo, mzee yuko wapi?
Alikuwa mwanaume.
Alikuwa mwanaume?
Yaani jana tulikuwa wengi.
Nyinyi wachawi.
Mji wa jana. Kijiji chote kilikuwepo humu. Si ilikuwa ile yani kijiji kwa mahama, sio cha kwenu tu ndo kimeharibika hivi. Unaweza mkasema labda hawa majamaa wametuvamia ndo kijiji chetu na kikatokome. Kwa hiyo na cha kwetu kule naye kilikuja hadi hapa.
Hapa mlipo.
Sasa hapa kilienda hadi wapi bali? Yule mzee nani?
Mimi Shabani kujaje huyu?
Shabani.
Akamwambia nguo nimesahau kule.
Hapa kwa Mzee Shabani, Mzee Shabani yuko wapi? Mzee Shabani yuko wapi?
Shabani.
Eti kule kwenu mlikotokea ni kijiji gani?
Milade.
Milade. Milade iko wapi?
Milade ipo kule karibu na Tumuli. Tumuli mbele, sawa?
Eh.
Ile Milade ilihama mpaka ikaja Singida.
Ni Singida, Mwanza, Shinyanga, wapi? Singida.
Alafu Singida na ukienda huku mwishoni kabisa huku sijui wapi. Ile nayo ilikuja hadi
Sasa suruali iko wapi?
suruali nimeacha nyumbani, maanake naenda kwenye kazi za maji.
Sasa mbona umekuja hapa ukiwa huna suruali?
Yaani hapa sikutegemea kama naenda kupata watu wengi design hii. Sawa? Nipo kikazi zaidi, niteleze niingie kwenye maji.
Aha. Hapa kuna bahari ukiangalia.
Yaani imecorrupt tu kwamba mpaka tuje huku.
Eh.
Mimi kazi yangu waga ni kuvua kila siku, na jana tumesombwa mtaa mzima mpaka na boti takataka kutoka hata wapi kule mbalimbali zimekuja hivi.
Eh. Eh.
Kwa hiyo lazima tuwe tunavua tu tunakuja, hatuwezi tukategemea mji utarudi au hautakujaga. Nyumba zipo kule na maboti yapo kule. Kwa hiyo sasa hivi anarudi hivi na lazima tuanzie kuvua huku tuende. Maanake hata tukisema tuende Milade, Milade tukiko wapi? Iko hapa.
Wewe kule kwenu ulikotoka wazazi wako wapo?
Hakika hapo hapo utakuwa mnavuna sasa.
Eh?
Hapo ndo utakuwa mnaniibia mimi.
Eh. Nasema hivi, wazazi wako wapo kule Miladi?
Nawaambia yeah.
Wazazi wako wanaitwa kina nani? Baba anaitwa nani?
Hapo msimulike sana za chini bwana, mnaniibia mimi.
Eti. Hello. Kule Miladi wazazi wako wapo?
Ewa, wapo.
Eh? Baba anaitwa nani?
Abdalla.
Abdalla.
Wao mnaniibia wanangu. Bwana inakuwa sio poa tena.
Eh.
Jina langu naitwa Violet Jackson Ndulesi, nimeokoka na mpenda Yesu.
Hebu tuambie mama, nyumbani kwako kumekutwa na mtu anayedhaniwa kwamba ni mchawi. Huu kweli umekuweje?
Ndiyo. Ukweli umekuja kwamba nilikuwa nataka niende nikafungulie maji majaribani.
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 11:30. Nitoke nikaona kama mtu anatembea. Baada ya kutoka nina nini nifungue mlango, nikaona kama mtu yupo uchi wa mnyama. Ikabidi nifanye niseme wewe nani? Akasema naomba maji ya kunywa. Baada ya kuomba maji ya kunywa, nikasema mimi siwezi kutoka nikakupa maji ya kunywa. Maji ya kunywa hapa nani kakuleta hapa ambaye unataka uchukue maji ya kunywa? Akasema naomba maji ya kunywa. Yaani yupo uchi wa mnyama. Anagonoka, anageukia huku, anageukia huku, ikabidi nifanyaje? Nishindwe kufungua komeo. Ikabidi nipige simu kwa wifi yangu. Nilivyopiga simu kwa wifi yangu akasema usitoke. Nikasema naomba umwambie Njalai mwenzangu atoke. Kuna mtu. Akasema usifungue mlango. Nikasema sawa. Baadaye ya nusu saa nikaona nijitoe tu mhanga nifungue mlango nione kinachoendelea. Natoka akakimbia, akakimbilia huko nyuma. Baadaye ya kukimbilia nyuma akaenda kujificha kwenye migomba. Naangaza naangaza hakuna mtu. Naangalia lakini kichwa changu kinakataa, naona kama kuna mtu. Nikachukua maji ya baraka, nikanyunyizia. Ikabidi nichukue jukumu la kufanyaje? Nichukue jukumu la kuzunguka na tochi, nikamuona, namwambia mwenzangu njoo huyu hapa, naanza kukemea. Ndo akachukua jukumu la kufanyaje mwenzangu la kufungua mlango, akatoka hapo nje. Namuonesha, akasema yuko wapi? Nikasema shika haya maji utamuona. Alivyoshika maji akamuona kweli.
Walikuwa wangapi?
Walikuwa wawili lakini mmoja akakimbia, lakini mmoja ndo huyo hapo.
Wewe
Aliyekuwa anagonoka jinsia gani?
Huyo hapo.
Ndio huyu.
Yaani hapo mlangoni kabisa.
jinsi ulivyowaona wewe, uliwaona ni watu aina gani? Labda wezi au wachawi ama washirikina? Wewe ulioneje?
Mimi nilimuona kama mshirikina kwa sababu alikuwa anagonoka gonoka. Yupo uchi wa mnyama.
Ulipomuuliza kwa mara ya kwanza kabisa alisemaje?
Alisema naomba maji ya kunywa.
Baada ya hapo?
Mimi nikakataa kufungua mlango na sikumpa maji yoyote. Nikachukua tu maji haya nikamwaga mlangoni, nikashangaa akakimbia kwenye migomba.
Lakini ilikuweje wewe mama mpaka ukamtambua kwamba huyu mtu inawezekana akawa ni mchawi?
Ni Mungu amenionyesha.
Tukio hili ni la ngapi katika maeneo yenu hapa?
Yaani mara nyingi tu huwa hatulali hapa.
Huwa hamlali usiku? Mnajisikia sikia vipi nyakati za usiku?
Yaani kuna watu kama vile wanaoga kama wanatupia.
Mimi naitwa Mikael Manyika. Ilikuwa saa 11 ikatokea mambo ya ajabu kama haya. Kuja kutoka tunamkuta mtu kama huyu hana nguo, ndio t-shirt ile. Ikabidi watu waanze kumuuliza maswali, kaanza kuongea kwamba mimi ni mchawi. Kaongea kwamba mimi ni mchawi, kati kusema hivi anataka kukimbia, tunamkamata tunamrudisha. Kwa hiyo tu mwenzio alikuwa ni wawili, mmoja akakimbia, akabaki huyu mmoja peke yake. Kwa hiyo imebidi tumkamate. Mpaka sasa hivi ndio tuko naye hapa katika tukio la kwenye mji wangu. Na mpaka sasa hivi hapa tunangojea wahusika ili wafike hapa, kama kumchukua huyu mtu wamchukue huyo huyo. Mimi nafikiri ndio changu ndio cha mwisho.
Hali hii iliyojitokeza katika mji wako huu iliwahi kujitokeza miaka yote ya nyuma au
Miaka ya nyuma inakuwaga tu mambo ya ajabu ajabu haijatokea, lakini sasa siku ya leo ndio imetokea kitu kama hiki.
imekuweje mpaka ikajitokeza hivi mzee? Kuna kipi ambacho umekiweka katika nyumba yako?
Katika nyumba yangu, mimi katika nyumba yangu siweka kitu chochote, mimi ni kumuomba Mungu tu. Siweka kitu chochote. Kwa hiyo naye mko ni mkubwa, ikabidi amgandishe hapa hapa kwangu.
Kwa umri wako na kuona ni mtu ambaye umekwenda kwa umri mkubwa, tukio hili ambalo limeweza kujitokeza hii leo, unadhani ni mchawi huyu, ni mwizi, ni jambazi ama ni mtu aina gani?
Huyu bwana siwezi nikasema mwizi au namna gani. Huyu bwana anaonekana moja kwa moja ni mchawi tu. Kwa sababu angekuwa kama ni mwizi hawezi akaa yupo uchi namna hii. Huyu ni mchawi tu moja kwa moja.
Unasema walikuwa wawili, huyo mwingine ameenda wapi?
Walikuwa wawili.
Huyu mwingine kakimbia.
Na alikuwa ni yuko katika hali gani hasa?
Alikuwa yuko uchi wa wanyama.
Ungependa kutoa wito gani sasa kwa jamii kutokana na hiki ambacho kimejitokeza leo?
Mimi wito wangu kwa Tanzania, mimi nilikuwa naomba tu mtu serikali ije mbebe mpeleke kunakohusika. Na sitaki mtu yote yale achukue uamuzi wa kumgusa wala kumpiga huyu mtu.
Nakushukuru.
Na asante.
Asante. Kwanza ningependa kufahamu ni balozi wa mtaa gani, lakini tuambie hili tukio ambalo limetokea katika maeneo yako unalizungumziaje balozi?
Kwa kweli tukio kwanza inatisha kwa vijana kwa kweli, kama ana umri kama huo kufanya vitu kama hivyo. Alikuja usiku kuja kuanga, nikapigiwa simu, kwa kweli tumekuja kumkuta yuko uchi na mwenzake aliyokuwa uchi kabisa akapaa, sijui kakimbia, hayupo. Tukawa tumewapigia polisi, ndio polisi wamekuja kumchukua.
Wewe wakati umefika hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa kwa kweli hali sio nzuri, ilikuwa analalamika, anasema namwangalia kuna nyoka, nataka nipae na nyoka, mara sijui nyumba sijui 400 sijui zinabomoka na maji, ndio tunaondoka baharini na nyumba hizo.
Ungependa kutoa wito gani mwenyekiti, balozi wa mtaa huu kuhusiana na tukio hili kwa jamii?
Ndio. Kwa kweli mimi nawasihi kabisa wasije wakasubutu kufanya vitu kama hivyo kwa kweli. Hata Mungu hapendi kufanya vitu kama hivyo.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Naitwa Doreen Baguma, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mathias. Nilipigiwa simu na balozi wangu akaniambia kwamba kuna wachawi wamekamatwa wawili walikuwa wanaoga nje, lakini mpaka nafika kwenye eneo la tukio nilimkuta mmoja.
Ni tukio la ngapi katika mtaa wako kujitokeza?
Kwa kweli toka ni na siku 107 mpaka sasa hivi toka niwe mwenyekiti, ni tukio langu la kwanza.
Kwa mujibu wa nafasi yako, ungependa kutoa wito gani kwa jamii kuhusiana na matukio kama haya ambayo yanajitokeza katika jamii mbalimbali?
Kwanza nahisi huyu mtu hajatokea kwenye mtaa wangu, ametokea mbali, ila napenda kuwashauri kwa sababu ni kijana, vijana wafanye kazi, waache kufikiria imani za kishirikina, haziwezi kuwasaidia wala kuwafikisha popote. Wamuombe Mungu afanye kazi.
Nakushukuru sana.
Asante.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.